Habari hii inatokea wilayani Monduli mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Wananchi wa kata ya Norarami kijiji cha Engiloriti wilayani Monduli wameeleza kusikitishwa na kuumizwa na kitendo cha Chama cha Mapinduzi wilaya ya Monduli kukata jina la aliyekuwa mwenyekiti wao wa kijiji hicho awali alipigiwa kura tena kwenye kura za maoni ya ndani ya Chama cha Mapinduzi na kuongoza katika uchaguzi huo wa kura za maoni kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini mwenyekiti huyo ambaye anafahamika kwa jina la Bwana Baraka Lemali Laizer aliyewahi kuhudumu kwa muda wa miaka 10 wamedai kwamba alichochea maendeleo mbalimbali katika kijiji hicho na ndio maana wakamchagua tena na kuongoza katika kura za maoni ya ndani ya chama hicho katika ngazi ya kijiji. Lakini jina hilo lilipoenda katika ngazi ya wilaya kama mshindi wa kwanza likakatwa na kurudishwa jina la mtu mwingine licha ya mgombea huyo kuungwa mkono na wananchi wengi. Wananchi hao walidai kwamba vitendo vya rushwa vimetumika ili jina la mwenyekiti wao lisirudishwe. Wanakijiji hao wamemtaja Bwana Laizer kama kiongozi alijitoa kwa dhati katika kuboresha maisha yao, ikiwemo kuchangia kwenye ujenzi wa shule na kuhakikisha upatikanaji wa maji safi na salama.
Ara nanu ara Kipara Miliari. Naa ore entoki nikinchirita tenewueji naa ormwenyekiti lang otudung'oki enkarna likitegelutua neim nepuoi adung enkarna ajo eitu eimu. Naa ninye kinchirita. Ore maendeleo natipika atua ena kijiji, aikitudung'utuo enkijiji ng'ejuk nepik inchulei are. Inchulei are enkijiji nabo. Ena kijiji Oloosirimi wena kijiji Olenkiloriti. Metaa kishim naleng aajo etaasa maendeleo kitok, mikiindim ataa naa ekiindim aatejo kintoki aata lkulikae amu keshomoki apuo aoru iyiok te lazima. Amu kinchirita naleng amu eyawua maendeleo. Nena enkare natadowuo netabawua naishoritae iyiok tenewueji. Nikijoito mikiyieu olikae mwenyekiti. Pookin ormwenyekiti likijoito ele mwenyekiti etesheta inepu nchulei natii ena kijiji meeta nkijijini pookin. Enkijiji nabo naa keeta nchulei are. Meeta entoki nabo neitu eesa tiatua ena kijiji. Metaa kijoito mikiyieu meoruni iyiok ormwenyekiti lang. Mikiyieu ormwenyekiti laa kepuoi apuo aimunyie ina wilaya nalo aimunyie openy. Mikiyieu ormwenyekiti laa kepuoi apuo aimunyie tenkae oitoi. Aikitegelutua ormwenyekiti kiimie tene kitayiolo kiyiolo ajo ninye kitegelutua.
Akaaji Nangidai Sanketi. Ore entoki nikiasita tenewueji olarikoni lang kingirakita lotudung'oki enkarna neimua nepuo adung tormaasai nemikiyieu ina. Mayiolo ekitoni miaka 5 mikiata olarikoni tene. Amu mikiyieu naa ilo duo mpisai. Elaki kiyieu. Lemeeta entoki neitu eas iyiok kitinyanyasa iyiok. Ina pikinchirita. Ina ake kiyieu Baraka Lemali. Kitoni miaka 5. Kinteseka amu ina naikash.
Mwenyekiti lang kinchirita amu mikiata manyanyaso natipika yiok, erikito yiok esidai, eteshetaka sii nkera nchulei amu ore ena natii Loosirimi netii embata, ore enatii Lola netii embata. Ore oltinka apa aipiro lenkare naa ninye etudung'o Lasila Korana. Nemikiyieu naa likae mwenyekiti orik iyiok Baraka Lemali ake orik.
Upande wake Bwana Laizer ameeleza kuchukua hatua mbalimbali baada ya jina lake kutokurudishwa, akisema kwamba kitendo hicho amekichukulia kama kutokujali matakwa ya wananchi. Aidha, amepanga kushauriana na wananchi pamoja na wakala husika kuona jinsi ya kushughulikia swala hilo kwa maslahi ya jamii ya kijiji hicho.
Yaliyotokea ni kwamba niwashukuru wananchi wa kijiji cha Lengiloriti, wamejitokeza kwa wingi kupiga kura, na niwashukuru kwamba wamenichagua tena kwa awamu ya tatu kuwa mshindi kwenye kura ya maoni ya Chama cha Mapinduzi CCM. Silaumu kwamba nimekosa mwenyekiti kwa sababu nimepewa na wananchi. Nishukuru wananchi kwamba wameendelea kuwa na imani na mimi nikashinda kwa mara ya tatu. Kilichofanyika ni hujuma iliyokuwa inafanywa na wajumbe wachache na sio wajumbe wachache wa kamati ya siasa ya tawi, na kamati hii ya tawi ilikuwa inashawishiwa na diwani wa kata. Kwa hiyo aliyeingilia ndani ya ile kamati ya tawi kufanya hujuma hiyo aliyofanya, kumwandikia ambaye nimemwangusha kwa kura ushindi kuwa yeye ndiye ametangazwa mshindi, ni kishawishi ambaye diwani ndio yupo nyuma yake. Baada ya mimi kushinda kwa kura 33, hakutangazwa mshindi kwa siku tatu yote. Kijiji imekaa kimya kabugu bila kupata mshindi, waliomchagua ni nani. Kilichokuwa inaendelea chini chini ni hujuma kwamba waliokwenda kukaa diwani kushawishi baadhi ya wajumbe wa kamati ya tawi ambaye hawana hofu ya Mungu, akiwemo mwenyekiti wa tawi anaitwa Rasta na katibu ambaye tumemweka kwa muda kwa sababu sio katibu kamili wa tawi, kwa sababu katibu wa tawi alienda kugombea kitongoji.
Kwa hiyo yule katibu wa tawi sasa diwani ndiye akamtumia kwenda kuandika madudu na kwenda kumwandikia mshindi mtu ambaye hajachaguliwa kwa kura ya wananchi. Mimi ninachoomba ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu nilitafuta haki kupitia kwa kamati ya siasa wilaya, kwa maana tulipeleka malalamiko yetu kwa katibu wa wilaya, tulipeleka kwa katibu wa mkoa, ushahidi wamekusanya na wakapata kweli kwamba hapa kuna hujuma. Lakini kuna kule wilayani Monduli kuna makundi ya kisiasa ya ubunge, kwamba haya makundi ya kutafuta ubunge ndio wanatumika na madiwani hawa wabovu kuja kugawanyisha kata. Diwani wa kata hii sio mara ya kwanza. Vijiji vyote vya Naalarami na hii ya Lengiloriti kuna maboma, watu hawasemeshani, watu wamegawana makundi. Ni mtu ambaye ameendeleza siasa rafu ya kugawanyisha watu badala ya kuongoza watu katika usawa. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba Chama cha Mapinduzi katika kijiji hiki cha Lengiloriti hawakutenda haki. Hawakutenda haki kwa sababu hawa wananchi wameachwa na vilio na kijiji ikawa kama kuna msiba, kwa sababu kiongozi ambao wamemchagua sio huyo aliyoletwa na makaratasi ya katibu wa tawi.
Laizer ni jina langu, ni mkazi wa Losirimi, kijiji cha Lengiloriti, kata ya Naalarami. Mnamo tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka huu 2024 ulifanyika uchaguzi wa CCM, kura za maoni CCM nchi nzima. Kilichoshangaza, I was a counting agent. Mimi nilikuwa wakala katika uchaguzi huo uliofanyika Lengiloriti. Lakini baada ya uchaguzi ulivyofanyika, tulihujumiwa. Mteja wangu alihujumiwa ambaye ni Baraka Lemali Laizer. Alizulumiwa kwa sababu alishinda kwa kishindo, kwa sababu alipata kura 414 na aliyekuwa mgombea mwenza alipata kura 381. Na tulitoa taarifa wilayani kutetea ushindi, lakini ulishindikana. Baraka Lemali Laizer alizulumiwa na akahujumiwa. Na sisi tunapenda kusema kwamba hakuna sehemu ambako hatujatoa taarifa, hata mkoani taarifa ipo. Na nipende kusema kwamba there is no neutrality when injustice prevail. Hujuma ikitokea hujuma, dhuluma na kukosekana kwa haki, hatuwezi kukubali. Kwa sababu Baraka Lemali alidumu madarakani miaka 10. Lakini bado wananchi waliendelea kumpenda. Lakini kuna kamati ya siasa ilikaa na kwenda kupendekeza jina la mgombea ambaye alikuwa ni Baraka Koran Molel kuwa yeye ndiye mwenyekiti. Tulishangazwa sana na teuzi iliyotoka Monduli ya kwamba Baraka Lemali amekatwa jina. Unavyoona umati huu, baadhi yao wamekuja kwa kilio wakilalamika na kutaka utetezi Baraka Lemali Laizer kuendelea kuwa kiongozi wao.
Global TV tumepata nafasi kuzungumza na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Monduli, naye alikuwa na haya ya kusema.
Kuna wananchi wa kijiji cha Longiroti wilayani Monduli wanalalamikia kwamba kuna mgombea walimchagua kwenye kura za maoni anaitwa Baraka Lemali Laizer. Jina lake limekuja wilayani amekatwa. Labda ungetoa ufafanuzi kidogo mwenyekiti.
Anaitwa nani?
Anaitwa Baraka Lemali Laizer.
Wa kijiji gani?
Kijiji cha Lengiloriti.
Anaeleza kwamba amefanyaje? Jina lake limekatwa?
Alishinda kwenye ngazi ya kura za maoni kwenye kijiji, lakini jina lilipokuja wilayani halijarudi.
Hapana, labda ni swala tu la kujadiliana, kwa sababu kwanza sisi kwa utaratibu wa chama chetu kwenye kura ya maoni, mimi ni mwenyekiti wa CCM wa wilaya.
Ndio.
Tunaendesha vikao vyetu kwa mujibu wa kanuni na katiba ya chama.
Ndio.
Na tumejikita sana kuhakikisha kwamba tunatenda haki sana kwa wanachama wetu ili asiwepo wa kusononeka wala wa kuona kama ameonewa. Kwa hivyo sisi tulichofanya, tulikubaliana na kamati ya siasa na halmashauri kuu kwamba watu wetu sisi wote walioongoza kwa kura za maoni, basi ndio hao hao tunawarudisha kwa wananchi wetu, kwa sababu tumekuwa na slogan ya kwamba wanachama wapewe watu wao, yaani lugha nyepesi, wapeni watu watu wao. Kwa hiyo sasa hiyo ya ndugu yetu Baraka Lamali. Watu wengine ambao pengine walilalamika, tulisort out changamoto zao, lakini sijajua kwa sababu sijajua ndugu yetu analalamikia ni kwa sababu alisema aliletwa ofisi za wilaya alafu zakatwa. Kwa kweli hatuna, nadiriki kusema kama mwenyekiti wa wilaya kwenye vikao ninavyovisimamia mimi, hapana, hatufanyi hivyo hata dakika moja, na wala haijawahi tokea.
Kwa hiyo huenda aliyechapisha majina amekosea, lakini ndiye mshindi ambaye amerudishwa na chama, au jina lake hukuliona kabisa.
Vikao vyetu vinakuwa hivi, vinakaa vikao vya tawi, vinapendekeza, vinashauri vikao vya juu ambayo ni halmashauri kuu ya wilaya ifanye uteuzi. Wanashauri, yani vikao vya tawi vinashauri vikao vya kata, kata vinashauri wilaya. Kwa hivyo sisi tunakwenda na ushauri wa vikao vya chini, kwa sababu ndio vinamjua mgombea kuliko sisi. Lakini pia tumekuwa na msisitizo sana kwamba mtu yeyote aliyeongoza kwa kura ndio huyo ndio atakayeteuliwa na halmashauri ya CCM wilaya, ili kwamba uweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu wa uchaguzi wa serikali za mitaa itakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa hivyo siamini sisi tumefuata utaratibu kama walivyotushauri tawi, na kweli tulivyoona, mimi sijaona mahali ambapo kura zake zimekuwa nyingi kuliko za mwenzake, sijui, lakini hivyo vilitakiwa vikaliwe, vizungumzwe kwa ndani ya vikao vyetu, kwa sababu chama ni imani, tunajengea na imani na tunasaidiana katika mazingira ya namna hiyo.
Mwenyekiti, waliolalamika ni wananchi waliompigia kura ambao ni wana CCM. Kwa maelezo uliyotoa pia inaonyesha kwamba mapendekezo ya kukatwa kwake yalitokea ngazi ya chini kabisa. Nyinyi hamjafanya chochote zaidi ya kubariki kile kilichofanyika ngazi ya kata huko chini.
Hapana, yani ndio maana nimesema sisi tunafuata utaratibu kwa sababu chama ni vikao.
Okay.
Na sasa hivi kwa kweli chama chetu hatutaki mwanachama wetu yeyote. Kwa hiyo mimi hapo nimesikitika kwa sababu kweli sasa namkumbuka ndugu Lamali, sasa namkumbuka. Kuna siku mwenyewe peke yangu nilimwandikia message baada ya kusikia kelele kidogo, nikampigia simu nikataka kuonana naye ili nijue shida yake, lakini kwa bahati mbaya sana sijaweza kukutana naye ili anishirikishe hilo swala lake. Lakini haikuishia hapo, nikamtafuta baba yake mzazi, nikajaribu kuwasiliana naye, kuna shida gani hapo na nini. Mpaka sasa anakuja hapo kwenu. Nadhani alipaswa kwamba tungekaa mimi na yeye sasa kama mwenyekiti wake, tungeweza kujua shida iko wapi, kwa sababu mambo ni mengi kwenye kufanya uchaguzi huu, mambo ni mengi. Unaweza pengine kwamba hajakusudiwa labda jambo au sijui imetokea nini, lakini huwa ni mazungumzo ana kwa ana na kuweza kujua ili kuweza kumsaidia, kwa sababu Lamali tunamheshimu na tunampa heshima kubwa sana, kwa sababu amekuwa mwenyekiti wetu wa kijiji cha Lengiloriti zaidi ya miaka 10 sasa, na amekuwa ni kijana mmoja mzuri sana ambaye yeye kimsingi amekaa kwenye hicho kijiji vizuri sana, haijawahi tokea mgogoro. Kwa hiyo asingekuwa na sababu yoyote ya jina lake jina lake kutokurudishwa. Hapana. Sasa sijui nini kimetokea, lakini tunajua tena ni kete, ushindani upo. Mimi nashauri tu kwamba kama imeshatokea hivyo na angekuja tukae tushauriane tuweze kujua shida iko wapi.
Lakini mwenyekiti, kwenye ushindani alishinda, na inatajwa kwamba rushwa imegubika mchakato huo nje ya kushindana. Baada ya kushinda kihalali na kutangazwa kwenye levo ya kijiji, rushwa ikatumika kwa levo zinazofuata kwa maana ya kata na wilaya kumuondoa kwenye mchakato.
Wilaya haijamuondoa. Wilaya haijamuondoa ndugu yetu, hapana.
Basi
Wilaya sisi tunafuata vikao vinasema nini.
Na kama yeye anasema pia ameongoza kwa kura, ni evidence zinaletwa, tunaona. Wala sio kitu kikubwa. Sisi kwenye chama chetu bana hatujafika huko bwana. Sisi ni ndugu sisi, yani kwanza siku hizi tunaitana ndugu, wala hatuitani waheshimiwa, tunaitana ndugu, tunapendana, sisi ni familia moja. Kwa hiyo kama kuna namna fulani labda anahisi kama hajatendewa haki, angekuja kwenye ofisi za chama wilaya, au angeona kama wilaya haijamsikiliza angeenda pia mkoani. Lakini hapana, hapana, bado mimi nasema hapana, bado tungetakiwa kukaa nijue, kwa sababu hiyo shida yake kwa mimi niseme tu kweli sijui kwa undani zaidi. Vikao vyote vijiji 62 nimepita, tumekagua, tukaweka msimamo, aliyeongoza kwa kura ndio atakayefanyaje, ndio atakayeteuliwa kupeperusha bendera, ili kuepukana na usumbufu, kuepukana na taharuki za wananchi. Na sisi tunataka bwana wananchi wakipende Chama cha Mapinduzi mzee.
Kwa
Kwa hiyo hatuwezi kufanya kitu chochote kibaya bana.
mwenyekiti, mwisho kabisa, kwa hiyo kwenye kijiji cha Longiloriti hichi jina la Baraka halikuletwa kama mtu aliyeongoza kwa kura.
Yaani kama hajateuliwa yeye, maanake hajaongoza kwa kura. Lakini kama ana evidence, kama ana ushahidi, tunaweza tutarudia,
Kwa sababu kulikuwa kuna kikao cha wananchi, kulikuwa kuna kikao cha mwenyekiti zamani, kulikuwa kuna kikao cha zaidi ya watu 100 wananchi ambao wanasema yeye ndo aliyeshinda.
Tutarejea document hizo kuzipitia, alafu tuweze kujua. Na sisi bwana tunaga shida. Mtu kama ameshinda, yani anapewa muda, yani si uchaguzi bwana, si mpaka tarehe 27 huko.
Okay, na muda bado na muda wa kufanya
Tunapitia, tunasema lo, shida iko wapi? Kuna mgogoro gani mahali? Nani amemwonea mwenzake? Sasa tunaanza kufuata huko chini sasa.
Sawa, nikushukuru sana mwenyekiti kwa ushirikiano wako.
Asante ndugu yangu bwana, asante bwana.
Uchaguzi wa serikali za mitaa umepangwa kufanyika Novemba 27 mwaka 2024. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas.
Kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.